Baba Levo amekuja kukazia kwamba kule nyumbani kwetu na yule ni baba yetu.
Baba yake ni yeye. Yaani Baba Levo akisema huyu ni baba yangu ana haki. Sawa. Baba Levo kwanza sikufikiria kama angekuja kwenye engo ya content kama hii ya kusema kwamba eti ni baba yetu. No. Diamond sisi baba yetu. Baba yake Harmonize yuko Mtwara. Sawa. Kama yeye baba yake ni yule, sawa. Kama mama yake ni yule, kama anavyoongea, sawa. Na siwezi kumpinga kwa sababu si maneno yake. Ila anavyozungumza masuala yao, si ndio bana? Waache kuligusa jina la Harmonize na Konde Gang. Kwa sababu wale jamaa hawawezi kuongea kitu chochote bila kuigusa brand yetu. Kwa sababu kama unavyojua wao sasa hivi mpya hawana. Wewe unajua Zuchu ametoa ngoma katikati hapo? Wewe unaisikia? Unaijua? Blaza, Baba Levo ni mbunge. Sitaki nimuingie sana sababu ni mtu ambaye namheshimu. Lakini kama ana akili timamu, anatakiwa apambane na jimbo lake.
Kamjibu lakini Harmonize kwamba yani asija kukaa karibu naye atampiga.
Nimeona. Kwa sababu ni mpumbavu. Umeshakaa kwenye system ambayo hutakiwi, yani kwani Harmonize kwa nini alikataa lile jimbo kule? Unafikiri angeenda Harmonize angechukua bunge kule? Kama angeenda kuchukua fomu Harmonize ubunge angechukua. Kweupe. Lakini aliepuka haya hapa. Ushakuwa mbunge unaanza sasa kutingisha tingisha nyaya sehemu ambazo watu watakwambia kama vile sijui tako sijui nini nini, sasa mbunge namba matako yako marefu sijui nini nini. Sasa nakujaje sasa? Maana yake wewe mwenyewe ndio umetaka uvunjiwe adabu. Upo kwenye system huko bungeni umesha hapa. Sawa bana? Unatakiwa uwe na hekima na maneno yako kuzungumza kwenye system ya muziki pamoja na bungeni, sio bana? Na kuna mambo ya kisiasa. Kwa sababu yule tayari ameshakuwa mwanasiasa. Hata uwe kwenye michezo wapi wapi wapi, maana yake lazima uwe na hekima na maneno. Sasa kama ataendelea kuongea hivi, basi tutazungumza mengi.
Utamvunjia heshima.
Na sisi hatuzungumzi kwenye engo yake ya kisiasa. Si kwa sababu sisi bado tunapambana naye huku kwenye system ya nini? Ya muziki. Huo bunge wake au siasa wake mimi wala unihusu. Sawa? Ila kama ataendelea kuzungumza hivi, sio bana? Basi tutaongea vitu vingi sana ambavyo yeye mwenyewe hakuamini kama mimi naweza nikavijua.
Ndio.
Sawa? Sababu hamna kitu ambacho mimi nisichokijua. Tunaheshimiana tu mjini hapa. Lakini kwa sababu ameshakuwa mbunge, nitafunga mdomo wangu. Ila kama anamuita baba ni yeye. Harmonize hawezi kumuita baba Diamond hata siku moja. Hata kaka hawezi kumuita. Kwa sababu sio pesa, kuna vitu vingi sana katufanyia fanyia vya ajabu mno.
Vitu vingi
mpaka sasa hivi tumesimama bro kwa kudwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mpaka sasa hivi Harmonize anapiga magoma makali, anatingisha hapa mjini kwa kudwa za Mwenyezi Mungu.
Watu wanasema kwa nini Baba Levo asistiki na ubunge, haya mambo ya sanaa kayaacha kabisa.
Sio watu wanasema, kwa sababu si anataka avunjiwe heshima kama hivi. Mara mwisho mimi nimekwambia kabla nimekuambia kama Baba Levo atachukua ubunge basi kuna baadhi ya vitu atakiwa viache. Ushasoma? Asiwe analopoka lopoka. Asiwe anaongea ongea. Ni vitu ambavyo vitakuja kumvunjia heshima, ndo haya. Watu wanamtukana mitandaoni sasa hivi. Maana ukienda kwenye page ya Harmonize au ukienda kwenye page yake ni matusi maana tukano. Huwezi kumgusa Harmonize wote kwa kuacha salama. Alafu Harmonize kapoa, hajamgusa mtu, hajafanya kitu. Kwa hiyo nyinyi mnashindwa kufanya mambo yenu bila kuigusa brand ya Harmonize? Kwa hiyo mnashindwa kufanya mambo yenu bila kumgusa jina la Harmonize au Konde Gang? Wakati Harmonize huyu nyinyi ndio mkitaka kumpoteza. Harmonize huyu tayari mmeshaanza kumharibia baadhi ya maisha yake Konde Gang. Amestiki kwa sababu tu mwenyewe yule ni jeshi la mtu mmoja. Na kama alivyokuambia, yule jeshi la mtu mmoja.
Ndio.
Leo nitapata, kesho tutakosa. Kwa hiyo shangaa mimi kurudi chini tena. Sababu ndio maisha yanavyokuwa.
Ndio.
Unanielewa? Kwa hiyo Baba Levo hana haki ya kumzungumzia Harmonize. Eti sijui tumekumbuka zamani, sijui nini, sijui nini. Brother, kama utrendi kwenye siasa, usije kutrendi huku, huku tutakumaliza. Na watu watajuta kwa nini ulipata ubunge. Sababu tutafukunywa vitu vingine hata wana Kigoma wavifahamu. Sasa sitaki nimkosee kwenye engo hiyo. Afanye kazi aliyotumwa na mama Kizimkazi. Full stop. Maana asije akaja huku akaanza kuongea utumbo, akaanza kutupiga boost na mama. Kwa sababu kitendo cha leo hii Baba Levo kuanza kumwataki Harmonize. Kumbuka Harmonize yupo karibu na Bi Mkubwa. Hakuna kinyongo kwamba Bi Mkubwa mbona mbunge wake ana heshima. Mama yake anataka akachukua phone. Bana mama, hebu mwambie mbunge wako basi sawa. Sasa hivi yupo kwenye system. Nisije nikamjibu nikakuchafulia wewe.
Alafu ukiangalia pia wananchi wake wengine wa mashabiki wa Harmonize.
Ndio maana nikasemaje? Harmonize kwa hali hii kama atampigia mama itakuwa bora. Ili amuonye Baba Levo sasa hivi ameshakuwa mtu aina gani? Kwa sababu Baba Levo anaweza akajikuta anaongea kitu ila ajui anapigisha shoti huko.
Sawa? Anaweza kamwataki Harmonize. Sawa? Harmonize akampigia simu labda muhusika bana, hebu mwambieni wewe mtu wenu bana, kama ipo kwenye siasa kuna siasa, kama kwenye muziki kwenye, kwa sababu atamjibu vibaya, mwisho wa siku atamdisturb mama. Au atawakosea wanasiasa kwa mjinga huyu mmoja. Sasa kama hivi matako yako marefu, mbunge unaambiwa matako yako marefu, kweli tumejivunjia heshima mwenyewe. Kwani hamwezi kukaa bila Harmonize? Ndio maana nikakwambia mimi sasa hivi Vitamin Music ipo kwenye gang. Ukitaka content zipo kwa Harmonize. Mwaka hivyo chafuka hapa katikati. Harmonize, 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 Harmonize.
Ndio.
Na Harmonize amejibu kweli, amemind. Inawezekana nyinyi kila kitu Harmonize, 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 mbona hamwezi kufanya kitu bila Harmonize? Who is Harmonize? Kwa hiyo Baba Levo tunakuheshimu kama mbunge. Kwenye engo hii mimi sitaki nikuattack sana. Yaani nakuomba ukiendelea na hivi, sio bana? Haki ya Mungu nitakufurahisha. Yaani wewe juzi tumetoka kwa hapa rafiki yangu naanza kuwachokoza wasanii hapa sasa. Wewe kutukana, hiyo nikawa naitukana nini nini sijui nini sijui nini. Unajua zile? Maana watu tukimwataki Baba Levo, si ndio bana? Mwisho wa siku tunaiataki siasa.
Ndio.
Au tunakiataki chama, si ndio? Sasa inakuwaje hapo? Sasa mimi nitaanza kulopoka hapa, nitaanza kulopoka kwa Baba Levo. Sasa huyu ni mwana CCM. Mbunge wa Kigoma. Mbona watu wanamwateka kwa matusi? Sasa ile kidogo inakuwa yaani inakuwa highlight picture. Kwa hiyo namuomba, namsihi aingie kwenye engo yake ya kisiasa. Awe busy na Kigoma yake kama anavyofanyaga. Nampongeza anachokifanya sijui hivi na yani kwamba ameanza vizuri, mara mapikipiki, vituo nini, sijui mameza, sijui masoko nini nini, afya sijui nini. Safi kabisa Baba Levo. Kwa hiyo mimi kwangu una baya. Lakini ukija huku unakoanza mpaka umetukana. Mimi sio kutukana tu. Mimi nitadadambua kila kitu.
Ndio.
Sababu wenyewe wanasema ukimwaga mboga tunamwaga ugali. Sawa? Toka tarehe 29 mpaka sasa hivi tuko busy na kuliombea taifa. Huyu anakuja kuleta mambo kijinga jinga. Wewe umeshamwona Harmonize hapa katikati ametoa ngoma? Kwani ana akili? Albamu sasa ameshamaliza. Ana akili? Sana trend kwa sababu ya Asake, Asakwe, sijui 50 cent, sijui nini nini nini, na ana trend kama kawaida. Katoa nyimbo. Anajua nini anachokifanya. Amekaa kimya, anajua anachokifanya. Haya, jana hapa ndo ameanza sasa tebo yake, tua zake. Tarehe 25 Zanzibar, ataenda Uganda, wapi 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 wapi. Ushasoma? Unajua mmoja anaenda kupiga show, anaweza kufanya kitu gani? Kuna siri hapa nitakupa.
Kuna siri.
Kabla ya show na hii tumekaa cabinet. So wa chini so wa juu. Yaani tumemsi bro. Kwenye tour zako kabla ya show. Sio kabla ya show tu. Ukienda kwenye tour zako kwenye maredio, cha kwanza ni kuliombea taifa na watu wake. Kwa kilichotokea, alafu ndio huyo president aanze kukuhoji. Sio mambo vipi blah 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 blah. Allah kwanza na taifa lako, mambo mengine endelee. Uzalendo fulani hivi. Hata kwenye hiyo nchi utakuwa yes, we ni kama kioo cha jamii. Ukienda kwenye show, mashabiki wanatakiwa waombe hata dakika 2 dakika 3. Alafu ndo nakunguta show. Na ametuahidi atafanya hivyo. Kumbe naye alishafikiria kufanya hivyo. Sio huko tu, hata ndani. Ni mwendo wa kumuomba Allah kwanza, mambo mengine yataendelea.